Hili la msingi.
Hii ni furaha kubwa kwangu mimi, kwani katika kipindi cha mwaka mmoja wa uongozi wangu jumla ya viwanda viwili vikubwa vya maji vimejengwa na wazawa kisiwani Pemba. Napata faraja na matumaini kuwa malengo yetu ya kuimarisha uwekezaji Pemba yanaanza kupata mafanikio. Nawapongeza sana. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, pamoja na kuimarisha mazingira mazuri ya uwekezaji nchini, imeweka vivutio maalum na kukifanya kisiwa cha Pemba kuwa ni eneo la kimkakati la uwekezaji. Naomba niwatoe hofu ndugu wawekezaji kwamba Pemba ipo salama. Pemba ni eneo zuri na linalovutia wawekezaji. Nawahamasisha watu wenye nia ya uwekezaji wajue kuwa bado Pemba kuna fursa nyingi sana ambazo hazijafanyiwa kazi, hasa katika sekta ya uchumi wa bahari ambao kama mnavyofahamu ndiyo mwelekeo na sera ya serikali ninayoiongoza. Ndugu zangu, kabla sijamaliza hotuba yangu, naomba niseme rasmi kwamba nimelipokea ombi lililoleta kwangu na mbunge wa hapa. Ameniambia kwamba wananchi wa hapa wananiomba kwamba nisaidie katika ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami, barabara inayotoka Mchanga Mdogo Kinyikani hadi Mzambarauni. Nataka niseme mbele ya hadhara hii kwamba ombi hilo nimelipokea na tutahakikisha barabara hiyo inajengwa kwa lami.
Hapa kisiwani Pemba tulizoea kuwa na kiwanda kimoja tu cha makonyo, lakini ndani ya mwaka huu mmoja wa uongozi wako Mheshimiwa Rais, tayari tuna viwanda viwili vya maji, kimoja kiko hapa na kingine kiko cha Manangwe hapa. Lakini si hilo tu, wananchi wa Pemba wategemee kuwepo kwa kiwanda kikubwa cha mwani ambacho Mheshimiwa Rais umeshatupa maagizo namna ya kulitekeleza jambo hili. Kwa hiyo ile ndoto ya kuwa na Pemba ya viwanda, Mheshimiwa Rais, kwa maelekezo yako inawezekana.
Mradi huu utagharimu fedha za Kitanzania bilioni 1.2 mpaka kukamilika kwake. Kwa sasa kiwanda kinajumuisha eneo la uzalishaji, ghala, warehouse, maabara, eneo la ofisi, eneo la kubadilishia nguo, eneo la kisima chenye uwezo wa kuzalisha lita 30,000 kwa saa, sehemu ya vyoo kwa ajili ya huduma za wafanyakazi pamoja na ukuta tunaoona umelizunguka eneo hili la kiwanda. Kiwanda hichi kinatarajia kuanza rasmi uzalishaji wa maji kuanzia mwezi Machi 22.
Kiwanda hiki ni sehemu moja katika sisi kuunga mkono uchumi wa bluu na juhudi zako binafsi na serikali yako katika kukipa kisiwa cha Pemba kipaumbele katika kuleta maendeleo hapa Pemba. Mheshimiwa Rais, sisi wenyeji wa Pemba, lakini tumesikia mengi kuhusu Pemba na kutuvutia kuja kuwekeza. Lakini wewe umetukaribisha kuwekeza hapa, umetupa maelekezo kuwekeza Pemba. Tunashukuru sana kwa fursa hii, na katika maendeleo ya Pemba tutachangia kodi, tutachangia ajira na tutachangia uchumi kwa ujumla kukua.